Bwana, ukitaja A-list ya masuperstar kutokea Tanzania ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye kiwanda cha mziki, jina la kwanza basi litakuja Diamond Platnumz, then atafuata Harmonize, atafuata Rayvanny, atafuata Vanny Boy ambaye ni CEO wa Next Level Music, atafuata Alikiba, watafuatia wengineo hapo nyuma, lakini kwenye ile first yako kabisa atakuja Diamond Platnumz, na hili halinaga ubishi kwa sababu tumeshadhihirishwa kwa vitendo zaidi kuhusiana na uwezo wake mkubwa wa kufanya muziki. Sasa nini ambacho kipo nyuma ya Diamond Platnumz? Ni uwezo mkubwa wa kuweza kufanya music zaidi. E bana, Diamond ameweza kufanya ngoma nyingi sana mwaka jana 2024 kwa kuweza kuachia hit ya bana moja ya kali sana ambayo ilikuwa inaitwa Komasava. Sasa ngoma hiyo bana imeweza kufanya vizuri kwa mwaka 2024 na 2025 imeweza kufanya poa pia. Sasa ukiachana na hiyo ngoma tumeweza kuona kwamba bwana Diamond Platnumz ameweza kufanya na kuweka headline nyingine tena kupitia mitandao ya kijamii. As you know kwamba Diamond ameweza kufanya ngoma na mtu mzima Omarion kutokea Marekani. Sasa hiyo ngoma bana imeshafikisha views milioni 90 kwenye mtandao wa YouTube. Nini ambacho kipo zaidi au nini ambacho kinazungumziwa zaidi? Nini ambacho kimeweza kuwa kama indication that kwamba African Beauty kwa Diamond Platnumz na Omarion has now supplies 90 milioni view on YouTube. Ni ngoma ambayo imeweza kufikisha views milioni 90 kwenye mtandao wa YouTube, ikiwa ni miaka michache tu imeweza kupita, just 10 millions away from joining songs like Nama, Nana, Yope Remix and more in the Mias Club. Sasa hiyo ni ngoma ambayo imefika views milioni 90 na inakaribia kugusa milioni 100. Itaungana na ngoma zingine kama ngoma kama Inama ambayo aliimba na Fally Ipupa, Nana na Mr Flavour, lakini Yope Remix na msanii kutokea pale nchini Kongo Innoss'B, lakini nyingine na zinginezo ambazo zitakuwa zimefikisha views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Ni Diamond Platnumz ambaye amezidi kufanya vizuri sana. Diamond Platnumz amezidi kufanya mziki ambao Watanzania wamezidi kuupokea na kuufanya kama mziki wao, na ndio maana wamezidi kufanya vizuri kinoma noma. Sasa African Beauty ya Diamond Platnumz na Omarion Supplies CT 90 milioni kwenye mtandao wa YouTube. Diamond, ngoma zingine ambazo zitaungana hii ni kama Inama, lakini pia Yope Remix. Sasa hii ngoma itoka mwaka 2018 Machi 16, piga hesabu mpaka sasa hivi itakuwa na miaka mingapi? Lakini pia ina likes 387,000 huku views wake walikuwa ni milioni 90. Miaka kumi na ngapi mpaka sasa hivi imeweza kupita. Sasa nakwambia Mondi atakuja kutoa nyimbo kama hii kweli? Nakwambia this is the song ever, one of the all time best song. Nakwambia sasa, kwa nini nyinyi watangazaji wa Tanzania huwa yes, wengine top Fukwaswa Rayvanny wimbo wake na Zuchu number one umefika watazamaji milioni 100, lakini tizaze ni ngoma, lakini ukiachana ngoma hiyo kwake Diamond, kuna ngoma nyingine ya Rayvanny na Zuchu inaitwa number one imeweza kufika milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Tuatie comment yako, nini ambacho unaweza kumpa ushauri Diamond Platnumz au kitu gani unakikubali au ngoma gani unakubali zaidi kutokea kwa Diamond Platnumz? Weka hapo zaidi, tutapita nayo baadaye. Kitu gani unakipenda zaidi kwa Diamond Platnumz? Mimi naitwa Chris Jayana ambaye nimekuwa nikikupatia info every day.